Watu wengi hapa duniani wanatamani kufanya biashara waweze kupata mafanikio. Sasa futa machozi kwa misukosuko na tabu za upo kwa matatizo ya nyota, ndoto za ajabu, miguu kuwaka moto, vifungo, maumivu ya mgongo na kiuno, matatizo ya hedhi, mwili kufa ganzi, shida ya uzazi, unapata pesa hazikai au unalima hupati mafanikio. Sasa tupo hapa ulipo, njoo tukusaidie. Pia kuna kijiti heshima ya ndoa kinachoweza kuondoa migogoro kwenye ndoa yako. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0659 19 27 77 ama 0769 55 84 19. Mmea wa Afrika, ponyo la shida.
Siku nyingine tunakutana tena na mimi mjukuu wa babu, nabii anayeoteshwa namna ya kufanya utabiri hapa Tanzania. Mtazamaji unayeniangalia hapo ulipo, najua utakuwa unataka kujua vitu vingi sana vya msingi kutoka kwangu. Lakini kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nataka nikueleze kwamba leo nataka ujifunze namna gani ambavyo mtu anaweza kachora mchoro kwenye mwili wake, lakini huo mchoro ukawa wa aina fulani. Lakini sasa leo nitazungumzia namna ya mchoro wa jina la mtu. Utawakuta watu wengi sana, unaweza kukuta labda ni mtu pengine na mpenzi wake au na mchumba wake, lakini utamkuta anachora mchoro kwenye mkono wake, anaweza kujichora labda pengine kwenye kifua, anaweza kujichora sehemu yoyote ile. Sasa unaweza ukajichora mchoro huu ambao uliokuwa nao wa mpenzi wako au mke wako ambaye hasa unampenda, lakini kumbe yawezekana huyo mtu akawa sio mtu mkweli kwako wewe. Lakini kinachokukosti zaidi ni nini? Ni pale unapokutana na mtu ambaye anakupenda alafu na huo mchoro hauwezi kufutika. Lakini sasa nataka nizungumzie tu kwa nini mpaka mtu labda pengine faida ya kuchora mchoro wa jina la mtu kwenye mwili wako, anaweza kuwa ni mwanamke au mwanamume, una faida gani? Tunasema endapo kama unataka kuchora mchoro wa mwanamke, wa mpenzi wako wewe au wa mchumba wako wewe, inatakiwa wewe kwanza unitafute mimi nijaribu kuangalia nyota yako ya mapenzi na huyo mtu wako kama kweli zinaendana. Lakini kibaya zaidi, kama utaamua kuchora jina lake kwenye mwili wako wewe alafu nyota zenu hazindani, manake huyo mtu atakuacha. Na kibaya zaidi, anapokuacha, unapopata mtu mwingine ni ngumu sana kudumu naye. Kwa hiyo sasa mimi ninachokifanya, kama wewe uko kwenye ndoa na uko kwenye ndoa pengine unataka kumuonyesha yule mtu wako kama unampenda, na ndio maana unataka kuchora huo mchoro wa jina lake yeye. Sawa, unapoamua kuja kuchora mchoro namna hiyo, nitafute mimi. Ukishanitafuta kupitia mawasiliano ambayo unayaona hapo yanapita, wewe nitafute, utakaponitafuta utanielezea, bwana mjukuu wa babu, mimi bwana na mpenzi wangu au na mke wangu, lakini nataka nimdhihirishie kwamba nampenda. Lakini namna ya kumdhihirishia nampenda, nimemnunulia vitu vingi sana, lakini bado naona kama mapenzi hanipendi huyu mtu au haoni kama nampenda. Lakini nataka niandike jina lake ambao ni tattoo ya jina lake yeye. Kwa gharama yoyote ile mimi niko tayari. Anyway, unaweza kunitafuta mimi kwanza, utanipa jina lake na jina lako wewe na jina la babako na jina la baba yake yeye, alafu nitajaribu kwenda kulala na hivyo vitu vyenu, alafu mimi nitakuja kuoteshwa, manake naletewa picha nzima ya maisha yako wewe na huyo mtu wako, wapi mnapoanzia mpaka mnakokwenda, ili mwisho wa siku utakapokuwa umeshachora huo mchoro usije baadaye ukakuletea madhara baada ya kuachana. Kwa sababu gani? Wako wanawake wengine ambao unaweza ukachora mchoro wake, kumbe mapenzi yake labda alikuwa amekuja kwa sababu ya kutaka tendo la ndoa. Mnaweza kuwa mmekutana labda pengine ukamfurahisha kulingana na yale mahaba yako unayompa, akaona kwamba huyu mtu ngoja ni nase kidogo. Lakini mwisho wa siku mtakapokuwa pamoja, yale mapenzi yake yakawa yanashuka siku hadi siku. Lakini hilo ni kosa kubwa sana la wewe uliyeanzisha mahusiano au uliyeanzisha hiyo ndoa. Najua kuna watu wengi mara nyingi wanaingia hata kwenda kuoa kwa sababu tu kamuona mpenzi wake kaandika jina lake mwilini. Unaona? Na mtu anaamua kwenda kuoa au mwanamke anaamua kuolewa kwa sababu yule mwanaume akachora jina lake, tattoo ya jina lake mwilini. Lakini mwisho wa siku baadaye yule mtu kile alichokuwa anakitaka kinaweza kuwa kimeshaisha tayari. Kwa kama kimeshaisha, anaweza akaamua kuondoka zake, alafu wewe ukabaki sasa unalia. Alafu mwisho wa siku kila unapokwenda kumbembeleza inakuwa haiwezekani. Lakini niseme tu, endapo kama unaweza kuwa kweli itokea bahati mbaya ukajichora na huyo mtu labda pengine bado unampenda, mimi nao uwezo wa kukusaidia wewe huyo mtu ukarudiana naye. Kwa sababu gani? Naweza nyota yako wewe na ya kwake nikazigeuza zikaendana pamoja, alafu mwisho wa siku mkaendana vizuri. Lakini pia mnaweza kuwa mnaishi pamoja kimaisha, labda pengine kipindi fulani wewe maisha yako yalikuwa ni mazuri, ulikuwa na kipato, ulikuwa na kazi nzuri, lakini baada ya kumuoa tu na kuishi naye, kazi ukaja ukafukuzwa, Lakini pia vile vile baada ya kufukuzwa kazi, inawezekana baadaye ulikuwa ni mfanyabiashara, biashara zako zimekuja zikavunjika na nini, alafu baadaye ukawa unajiuliza ni kwa sababu gani? Hiyo ni kwa sababu nyota yako na ya kwake hazikupatanishwa wakati mnaingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Lakini mimi naweza nikafanya hicho kitu kikakusaidia wewe kwa ajili ya kupatanisha nyota zenu na mambo yako yakarudi vizuri, halafu mwisho wa siku maisha yakaendelea kama jinsi ambavyo ulivyokuwa umepanga.